Ikiwa leo ni Thursday ya March 29 mwaka 2018, na ni kawaida siku kama ya leo watu wengi hupenda kuongelea vitu vya nyuma ambavyo vilibaki kama kumbukumbu katika maisha yao. Anyways, leo naomba nikuletee historia ya marehemu Ngwair au Cow Boy kama yeye alivyokuwa anapenda kujiita.
Kiki au vipi? Yeah, how easy. I'm getting busy. Hey. How easy. Hey. Yo, I'm getting busy. Hey. Oh, it's your boy called Bama called Business. Niko hapa quick rocker is a business. Na da mchom na hapa dazzle na pop vip flani hapa fet kuna champagne. Na DJ Steve na mwenye skills ndio maana hizi rhymes kwa mbali zina wakill. Kichama chizi wote na feel sick tunaenda kulala tukiwa wamoja tuko real. Ndio maana si change bila hata hover. Ndio maana mimi na hang ukna push rover. Hapo niko na rap man wa fish crab. Mistari iko juu iko tight. What's up bro? Yani siko fresh yani wala tuna body. Ndio maana leo ndani ya studio kama kuna party. Champagne na makorosho. Wapi Coca-Cola moja cha michosho.
Marehemu Albert Kenneth Mangwair aka Ngwair alikuwa msanii wa hip hop kutokea hapa hapa Bongo Tanzania, na alizaliwa Novemba 16 mwaka 1982 mjini Mbeya, lakini baadaye marehemu Ngwair na familia yake walihamia mjini Morogoro kikazi. Marehemu Ngwair alianza shule ya msingi huko huko mjini Morogoro hadi darasa la 5 na kupata uhamisho wa kwenda kuendelea na masomo mjini Dodoma, ambapo aliweza kujiunga na shule ya msingi ya Mlimwa, kisha baadaye shule ya sekondari ya Mazengo na chuo cha ufundi cha Mazengo. Miaka kadhaa baadaye Ngwair alihamia jijini Dar es Salaam na kuanza harakati zake za muziki, ambapo kwa mara ya kwanza alikutana na mtayarishaji mahiri wa muziki P-Funk Majani na kuanza kufanya naye kazi. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2003 ambapo alitoa track yake ya kwanza iitwayo Geto Langu. Wimbo huo ulimpatia umaarufu mkubwa na baadaye aliendelea kutamba na ngoma zake nyingi ikiwemo Shigara Gwan, Nipedili, CNN ambayo alifanya na mkali wa hip hop Fid Q, Speed 120 na ngoma nyingine nyingi ambazo zilikuwa ni kali. Marehemu Ngwair pia alifanya ngoma nyingine ambazo alishirikishwa na wasanii wenzake kama wimbo wa Kiuno ambao alifanya na TID, wimbo wa Demu Wangu ambao alifanya na Mchizi Mox. Hizo ni kati ya ngoma kali ambazo marehemu Albert Ngwair alifanya, na of course ngoma hizo hadi leo zinaendelea kusikilizwa na watu na kupigwa kwenye vituo mbalimbali vya TV na redio nchini. Nikufahamishe tu kwamba marehemu Ngwair pia aliwahi kushinda tuzo ya Kilimanjaro Music Awards kama mwana hip hop bora wa mwaka wa 2005. Marehemu Albert Mangwair alifariki tarehe 28 Mei mwaka 2013 akiwa katika hospitali ya St Helen Johannesburg nchini Afrika Kusini. Inadaiwa kuwa Ngwair alifariki kwa kupasukiwa na dawa za kulevya tumboni, taarifa ambazo hazijawahi kuthibitishwa na familia ya marehemu na zimeendelea kubaki kama tetesi. Na hiyo ni historia tu fupi ya marehemu Albert Mangwair ambaye alikuwa ni mwana hip hop nchini Tanzania. Kwa stories na updates kama hizi kuhusiana na Throwback Thursday au TBT, endelea tu kukaa karibia na social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. Lakini ili kuwa mtu wa kwanza kupata stories kama hizi, usiache tu kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo kwa kubonyeza subscribe button hapo chini. This is AYO TV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo.